Lakini waga na kanuni zako katika maisha yako ambao unazo mtu akizivunja basi atoshikaji naye unaoga unakufa.
Mpangilio wa maisha yako ndio unapangilia kila kitu chako, kuanzia matumizi ya pesa, utafutaji wa pesa unatokana na mpangilio wa maisha yako. Yeah.
Hebu tuangalie brand yako ni ya muda mrefu kidogo, inawezekana mimi kipindi hicho mdogo mdogo sitambui mpaka hivi sasa, labda napata fahamu, nafanya kazi kama inakuja kukuoji. Ukiangalia nowadays kutoka kule ulipoanza mpaka hivi sasa, brand yako ama thamani ya jina lako ukiziangalia, kitokea mtu amelivunjia heshima,
Kinachotakiwa tu kwamba mtu asinivunjie heshima basi, kwa sababu heshima yangu hainunuliwi. Ni kitu ambacho nilikitafuta kwa jasho. Sasa kama kuna wakati nishaye kuuza jasho, basi naweza nikainunua heshima yangu kwa mtu aliyoivunjia heshima.
Okay. Tuangalie mziki nowadays. Biashara ya mziki inakuwa kubwa kweli kweli kiasi kwamba tunavuka mipaka, sio kama Tanzania zamani ile tunazunguka papa East Africa. Nowadays kuna ramani kubwa sana. Hili jambo la mziki kusogea na imani linakufurahisha sana. Niambie labda unaona athari gani baada ya upande wa pili hivi biashara inavyozidi kukua, kuna athari ambayo itakuja kutokea, labda ni athari ipi ambayo unaifikiria huenda kaja kutokea katika muziki ambao tunao sasa hivi wa utandawazi sana?
Hakuna athari. Hakuna athari kwenye faida. Maana siku zote kuna kuwaga na hasara na faida. Sasa tunapoiongelea faida, faida haina hasara. Yeah. Na wala hakuna hasara yenye faida. Yeah.
Kwa hasara itabaki kuwa hasara na faida itabaki kuwa faida.
Yeah, kama mziki unakuwa basi ndio kukua kwenyewe huko, na tunazidi, watu wanazidi kutoka katika hatua ile waliokuwa nayo zamani na kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini kama mziki unarudi chini, ndio hapo tungeanza kudiscuss ni kitu gani cha kuweza kufanya ili mradi tuweze kuusaidia huo mziki wetu. Yeah.
Hebu niambie, Bongo Flava ni mziki wetu ambao pengine mlihaso nao akina 20 bwana, mlitengeneza zile ramani ndefu kabisa. Kuna mziki wa mapiano ambao ulifanya poa kabisa Tanzania na wasanii wengi waliweza kuimba imba.
Yani ya hiyo amapiano ilikuwa inaimbwa ndani ya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo manake walikuwa wanaenda kuna wanamuziki ambao wanajaribu kwenda na wakati. Kwa hiyo mimi nafikiri ni katika ile harakati za kwenda na wakati. Kipindi cha nyuma mwanamuziki wa Bongo Flava kuimba taarabu ilikuwa ni kama aibu. Hata rafiki yangu Kiuchifu aliwahi kuimba taarabu, watu wakamsema kwamba inakuwaje muziki fulani hivi wa vidole juu. Unajua, kwa sababu Bongo Flava wanamuziki wake mwanzoni wa kwanza walikuwa ni wale waliokuwa waliwahi kuitwa wahuni. Wahuni kwanza waga hawana mambo yale ya kike kike, kunyanyua vidole juu au nini. Kwa hivyo hata ulivyokuwa wanaimba Bongo Flava, wanamuziki wa Bongo Flava walipotaka kuimba taarabu, watu disappointing zilikuwa nyingi. Lakini tofauti na sasa hivi, Diamond aliimba taarabu tena akimshirikisha mkongwe wa taarabu Khadija Kopa, lakini hajawahi hata kusemwa vibaya. Kutokana na nini? Kuna watu wengine wanajulikana kabisa kwamba huyu ni mtu wa kwenda na wakati, na huyu Kiuchifu ana muziki wake fulani hivi ambao hautakiwi kwenda na wakati wala hautakiwi kuhangaika sana. Ndio maana kuna wakati Kiuchifu alivyoimba taarabu watu walimshangaa kwa sababu yeye sio wa hivyo. Yeah, japokuwa yeye alikuwa na jicho hilo kwamba kwa sasa hivi ngoja kwanza niimbe taarabu kidogo. Yeah. Lakini hata hiyo taarabu hakuwa anaitoa Bongo Flava anaipeleka kwenye taarabu. Alikuwa anachukua taarabu anaileta kwenye Bongo Flava. Ndivyo alivyofanya hata Nasibu. Yeah. Ndivyo alivyofanya wengi wanaoimba imba kama taarabu mwambao, kama Mbosso nani. Ni watu ambao wanachukua mziki ule wanauleta katika Bongo Flava. Ndio maana inakuwa ina sound tofauti na taarabu kabisa. Yeah.
Hebu niambie, ikitokea 20 katoa ngoma ni mapiano tupu kidogo, yani nini mapiano ile konjani konjani buffeto mule mule, unafikiri watu utakuwa umedisappoint ama utakuwa umewastajabisha kwa kubadilisha mziki?
Kwanza labda tu nikuweke sawa. Unajua sio kila mapiano lazima useme kunjani kunjani. Unaweza ukajikuta unaongea matusi ambao wewe hujui maana yake. Ni bora tu ukaimba mapiano midundo, lakini lugha ikatumika lugha yako ya nyumbani. Yeah, kama vile unasikia magodoro wameweka maji. Yaani ni mapiano wenyewe wameimba vingine huko, lakini wao huko wameimba kwa lugha ya nyumbani. Kana kwamba sio lazima useme neno amapiano amapiano, mradi mtu tujue kabisa kwamba ile kweli amapiano. Ah, hiyo hamna. Midundo tu inatuambia kwamba ile amapiano mzee. So umeona. Alafu vile vile swala la mashabiki wataichukuliaje hiyo hali? Hiyo mimi siwezi kujua sana kwa sababu mimi nilivyo huwa nainamia daftari. Nikiinamia daftari na nachokifanya naamini kinapokelewa na watu wengi, watu wote.
Na ndio maana hata mara nyingi siko katika huo mziki unaokwenda na wakati, yani eti kwenda na wakati ya mziki huu sasa ndio uko hivi na mimi niimbe. Hapana, mimi kuna sehemu ambayo ndio nilitokea, kuna sehemu ambayo mimi ndio mwenyewe, yani hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akakava hiyo nafasi. Kwa hiyo nikianza sasa kutoka kwenye mtawi huu niende kwenye mtawi mwingine, na kwa sasa kama vile ngedere gari.
Nowadays muziki bwana umekuwa unafafanuliwa kutokana na zile trending ambazo tunazo katika mitandao ya kijamii. Kama vile mtu akiingia trending YouTube anaonekana ni msanii mkali. Kwako wewe msanii ili awe mkali unamwangalia na nini?
Unajua kitu chochote ambacho kinaenda na simu au kinaenda na mtandao ni kitu fulani hivi ambacho kuna watu wake ambao ni wajanja wa hivyo vitu. Sasa wanamcheza kamari au kasino. Wewe unaweza ukataka uwe winner, huwezi kuwa winner kwa kucheza kamari kama wanavyocheza wengine. Yeah. Mziki ni kamari, lakini sio kama kamari hizo. Yani tuanze kupeleka mziki mtandaoni, watu wanavyofafanua mziki mtandaoni, hapana. Mtandaoni kuna vituko tu, hakuna mziki. Yeah. Kuna watu kule wanauza mtandaoni na hawafanyi mziki. Kuna kina Mwaisa nani wanafanya mziki kama vile part of time, lakini mtandaoni wanauza sana, yani vile vituko vyao kuliko hata hizo trending ambazo mnasema nyinyi. Alafu kuna watu wengine wanadhania kwamba mziki umehamia mtandaoni. Hapana, mziki haujahamia mtandaoni. Usiniambie kule mara mpaka sijui wapi huko Kibondo huko ndani ndani watu wanajua habari za kutrend sijui kufanyaje, hamna. Ile wanayo ndio mzee, wanao marimbano, wanao manemane, wanao mkuki moyoni. Yeah. Kwa hivyo mziki ni chakula cha ubongo. Yeah, ndio maana kuna wakati mtu unasikia anakuambia hebu rudia hiyo ngoma. Lakini sio kwamba eti ni chakula cha mtandao. Mtu anavyo view kwenye mtandao sometimes ni kidole ndio kina view, wala sio akili yake. Yeah. Na tumezoea kusikia kwamba kuna vituko sometime, watu wanakuwa na kuna vikiki fulani, kuna vitu fulani. Kwa hiyo tumeshawafollow kitambo, yani swala la kuview ni simple sana kwa sababu tulishawafollow kitambo. Wakati fulani watu walikuwa wanaishi kwa kufuata hizo vituko, tukiachana na habari za muziki. Na ndipo hapo tulipowafollow sana. Sasa hivi tunamalizia tu hadi kubonyeza kengele, tulishabonyeza kengele katika account zao muda mrefu, kwa sababu ilikuwa ndio topic. Bwana leo amefanyaje? Leo amefanya kitu fulani. Leo sasa umechoka kuuliza, unaona bora tu uingie mwenyewe tu kule. Kwa hiyo unajiangalizia, mwisho wake ndio wanatumia hizo account zao kuzifanyia vitu hivyo baada ya kutumika sana katika mambo mengine. Kwa hiyo sio muziki tu mnaonunua kule, kuna vitu fulani ambavyo ndio viliwapeleka. Yeah. Kwa mtu ambaye kama mimi ambaye sina scandal, sina habari mbovu zaidi ya zile za kuchafuliwa, huwezi kunikuta eti mimi nikiwa naingia kwenye hiyo on trending bila kucheza kamari, labda nifanye vitu fulani vya kuboost account kufanyaje. Yeah. Lakini wanaosikiliza na kuingiza kwenye trending za ubongo wao ni wengi mno. Yeah.